Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daniel Chongolo amewaagiza wabunge wote nchini wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaotokana na Chama cha Mapinduzi kufanya ziara katika majimbo yao kueleza yaliyopitishwa na Bunge la bajeti na kupokea changamoto zingine ambazo zinawakabili wananchi hao. Katibu Mkuu ametoa maelekezo hayo katika kikao cha ndani cha viongozi mbalimbali wa chama na serikali siku ya kwanza ya ziara ya Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa katika mji mdogo wa Laela, Sumbawanga vijijini.
Waheshimiwa wabunge, na hili liwe kwa wabunge wote nchini ambao wamemaliza kikao cha bajeti au bunge la bajeti Dodoma, ni maagizo lazima warudi kwenye majimbo yao kule ambako waliomba ridhaa ya kuwatumikia wananchi katika kipindi hiki kabla ya bunge lijalo, na wahakikishe wanawapelekea taarifa ya kile ambacho kimepangwa kwenye bajeti kwa ajili ya majimbo yao. Mimi nayajua baadhi, lakini mimi sitakiwi kusemea majimbo yenu. Nyinyi waheshimiwa wabunge ndio mnaotakiwa kushuka kuyasemea. Moja, Mheshimiwa Rais juzi baada ya kuona mmevutana sana kwenye bunge kuhusu swala la barabara na fedha za barabara, amewaongeza fedha. Kweli si kweli? Ametoa milioni 500 kwenye kila jimbo, na hili ni miongoni. Umepata hujapata? Rais Samia oye! Oye! Rais Samia oye! Oye! Na hizo ni nje ya fedha za bajeti ya kawaida ya barabara ndani ya jimbo la Sumbawanga vijijini na majimbo yote nchini. Ametoa shilingi milioni 500 ili kutatua changamoto kubwa ambazo zipo kwenye miundombinu ya barabara kwenye majimbo yote. Na Mheshimiwa mbunge, naamini utapokaa, mimi najua ulikuwa umeshaweka kwenye ratiba, utapokaa na waheshimiwa madiwani mkajadiliana, mkaweka mazingira ya mtapitia na kuona zipi barabara za kipaumbele. Sawa, kuna barabara zilishawekwa kwenye bajeti na fedha zake zimeombwa kwa utaratibu. Hizi ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais zielekezwe kwenye maeneo ambayo yana changamoto kubwa ili zionyeshe tija ile ambayo tunaitegemea.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa